Lengo ikiwa ni kupima utayari wa askari wetu, kuona utimamu wao na mwitikio wao matukio yanapotokea. Tumepokea wito wa tukio ilikuwa saa 5 dakika 14 na dakika 17 tayari walikuwa wameshafika na kuanza kupambana na moto huo. Lakini pia tulitaka kupima tuone utayari wetu sisi wananchi. Tumekuwa tukisikia sehemu nyingine masoko yanaungua, watu wanapoteza mali zao kutokana na majanga ya moto. Hicho kitu hatutaki kitokee katika mkoa wetu wa Ruvuma. Nadhani wengi mnakumbuka miaka ya nyuma 2000 na nadhani kwa 2002 kama sijakosea, ilitokea tukio la moto wa soko. Watu wengi walipata hasara kwa kuunguliwa mali zao. Wengi unakuta wamekopa mikopo, wanatakiwa warejeshe, lakini moto ukaharibu biashara zao. Kwa mantiki hiyo hatutaki kitu hicho kitokee, na ndio maana katika masoko yetu haya tuna kamati za moto za masoko ili kuhakikisha tunadhibiti majanga yoyote au viashiria vyovyote vya moto ambavyo vinaweza kuhatarisha usalama wa biashara zetu. Tunaelewana ndugu wananchi? Lakini pia hata ninyi wananchi tunataka kupima kuona mnaelewa nini kuhusu masuala mazima ya zimamoto, kwa sababu sisi kazi zetu hatufanyi sisi kama fire peke yetu, tunashirikiana na nyie wananchi. Sisi tulikuwa kituoni, hatukuota kama kuna tukio la moto sokoni, lakini kuna msamaria mwema alipiga simu kutoa taarifa kwamba kuna moto sokoni, hapa soko kuu kuna moto, na mara moja askari walifika na kuanza kupambana na moto huo na wakaudhibiti kwa wakati. Kwa hiyo naomba nitoe wito kwa wananchi, unapoona tukio lolote la moto, na sio moto tu, hata maokozi, tafadhali toa taarifa haraka sana iwezekanavyo kwa jeshi la zimamoto na uokoaji kwa kupiga namba ya dharura 114. Sisi tuko tayari masaa 24 kwa ajili ya kuhakikisha tunaokoa maisha na mali za Wanaruvuma na Watanzania kwa ujumla. Lakini pia ndugu zangu wananchi, huku sokoni tunapokuwa wengi wetu nakuta tuna vijiko vyetu, majiko ya mkaa. Anasema mimi kuliko nunue chakula huko, mimi nitapika mwenyewe. Lakini hata kina mama lishe ambao wanatuandalia vyakula vyetu, tafadhali tafadhali na waombeni, kwa sababu tumefuatilia sana. Ukisikia masoko mengine yameungua huko, mara nyingi unaambiwa kwamba mama lishe au baba lishe alisahau jiko la mkaa likiwa linawaka. Ukimaliza kutumia hilo jiko, kabla hujaondoka, zima jiko lako. Lakini wengine tuna friji zetu humo, tuzime kwenye zile socket, tuzime, tuhakikishe kwamba tunapoondoka hakuna kiashiria chochote ambacho kinaweza kukapelekea moto ukawaka ndani ya soko, ili tuhakikishe kwamba usalama wa mali zetu zile ya majanga ya moto umeimarika. Tunaelewana wananchi? Tuko pamoja? Kuokoa maisha na mali ni jukumu letu sisi zimamoto, lakini tukishirikiana na nyie. Kwa ufupi naweza nikasema kwamba kuokoa maisha na mali ni jukumu letu sisi sote. Kwa unapoona kiashiria chochote cha moto, mioto mingine ni ya kutengenezwa, mioto mingine inaweza ikawa ni ya hujuma. Mtu anakuja tu anachoma ili mradi tu aharibu miundombinu ya serikali. Kwa hiyo ukimwona mtu wa namna hiyo, tafadhali toa taarifa mapema kwa vyombo vya ulinzi na usalama. Unaweza kutoa taarifa hata kwa jeshi la polisi kwamba kuna mtu tunaona labda ana dalili za kutaka kuchoma soko. Kutoa taarifa kwa jeshi la zimamoto kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa mali zetu. Tunaelewana?
Tulivyoona janga hili limetokea, tulikaa pembeni kuangalia zimamoto jinsi gani wanaweza kufanya na jambo lao. Wametekeleza vizuri na huu mpango unaendelea kwa hata ikitokea majumbani, ikitokea changamoto ya moto ya aina yoyote, inakuwa ni wepesi sana kukabiliana nalo kutokana na jinsi waliokabiliana hapa leo sokoni.
Waendelee kutupa semina sisi watu wa soko kuu na masoko mengine, kwamba kila siku tunavyokuja tukae na tahadhari zile zinaweza zikajitokeza bila kujitegemea. Waendelee kutupa semina.
Nampongeza Rais Samia kwa kuleta vifaa vya jeshi vya zimamoto, vifaa vya kisasa na vinaweza kuwahudumia wananchi kwa muda unaofaa.